Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia leo kuendelea na funga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, lakini katujalia pia kukutana pamoja tukielezea na tukizungumza kwa pamoja kuhusiana na namna bora ambayo tukifanya tunaweza tukafunga Ramadhani hali ya kuwa tunatengeneza afya zetu vizuri. Kama ambavyo tumekuwa tuna mfululizo wa vipindi hivi toka Ramadhani ilivyoanza mpaka leo. Leo ni siku nyingine ambayo tutakuwa tukizungumza japo kidogo kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo watu wanaweza wakayafanya wakati wa mwezi huu wa Ramadhani na wakafunga Ramadhani, mwisho wa siku wakaja wakapata siha iliyokuwa bora kabisa. Katika mfululizo huu wa vipindi vyetu vya leo, naomba leo tuzungumze na mama mjamzito. Mama mjamzito au mtu anapokuwa amepata ujauzito, kuna mabadiliko makubwa sana katika mwili wake. Mwili wake mama mjamzito unakuja pamoja na mabadiliko ya chakula ambacho anachokula. Wapo ambao wanakuwa wanapenda sana kula, wapo ambao wanakuwa hawapendi kabisa kula, wapo ambao wanaweza wakasema wanakula lakini vyakula vya ajabu, vyakula ambavyo katika hali tu ya kawaida alikuwa hata havipendi, lakini kwa sababu ya ujauzito akaanza kuvila. Lakini katika kipindi hiki cha ujauzito ni kipindi ambacho mama wajawazito wanaweza kawa na hasira, mama wajawazito wanaweza wakanenepa sana, mama wajawazito wanaweza wakawa na shida nyingi katika kipindi hiki cha ujauzito. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, tumeonelea ni bora pia tuzungumze na kundi hili la kina mama ambao wanakuwa ni wajawazito. Kwanza tukumbuke tu kwamba Uislamu umemruhusu au umetoa ruksa kwa mama aliyekuwa mjamzito kuto kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni ruksa ambayo imetoka katika mwezi huu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu anajua tu namna gani ambavyo yeye mwenyewe alivyotutengeneza sisi binadamu, na akamtengeneza mama alipokuwa mjamzito na pale ambapo si mjamzito, ikafikia mpaka akampa ruksa kwamba anapokuwa ni mjamzito basi anaweza asifunge mwezi wa Ramadhani, na akaja akazilipa hizi siku ambazo hajazifunga mwezi wa Ramadhani baada ya kujifungua kwake. Sasa katika mazingira tu ya kawaida ya kila siku, mabadiliko haya yanayotokea katika mwili wa wanadamu au mwanamke ambaye ni mjamzito, wakati mwingine yanaweza kampelekea mtu akapata hofu. Hata yule ambaye anayekuwa na nguvu na afya na anaweza akafunga, akapata hofu akasema, bwana, mimi siwezi kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia kuwa kuna maelezo labda tofauti tofauti ya kuelezea wakati huo wa ujauzito namna gani ambavyo pengine anaweza akadhurika, akapata shida, akapata tabu, au mwanae akapata tabu, akapata shida, kiasi ambacho kampelekea huyu mtu asiweze kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Na kwa leo nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na hilo. Zipo tafiti ambazo zimefanyika kutaka kujaribu kuangalia ni namna gani ambavyo mama mjamzito aliyefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yule ambaye hajafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika kipindi kile cha trimester ya pili na trimester ya tatu. Tunapozungumzia trimester ya pili na trimester ya tatu, tunamaanisha kwamba ujauzito unagawanya katika makundi, katika muda, yani katika vipindi vitatu, sio muda, katika vipindi vitatu vya ujauzito. Tunaelewa sisi sote kwamba mtu ambaye ni wa kawaida akiwa yuko nyumbani amekaa, ukimuuliza ujauzito unakaa miezi mingapi, atakwambia ujauzito unakaa miezi 9. Sasa katika huu ufahamu wa miezi 9, ukichukua miezi 9 ukiigawanya mara tatu, maana yake ni kwamba utakuwa na vipindi vitatu katika miezi hiyo 9. Kwa hiyo kuna miezi mitatu ya mwanzo, hii tunaita ni trimester ya kwanza. Miezi mitatu ya pili tunaita ni trimester ya pili, na miezi mitatu ya mwisho au ya tatu tunaita ni trimester ya tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya tafiti zilizofanyika kutaka kuangalia labda kutakuwa kuna madhara gani kwa mama ambaye ni mjamzito pale ambapo atakapokuwa amefunga, hasa katika trimester ya tatu. Atakapokuwa amefunga katika trimester ya tatu atapata madhara gani, aidha kwake yeye au hata kwa mtoto.
Kwa katika tafiti hizi ambazo zilizofanyika ndizo ambazo leo hii tunataka tuje tuzizungumze, tukueleze kwamba pengine ukawa na hofu tu bure ya kutokufunga, lakini unaweza ukafunga tu bila shida yote, kwa sababu tafiti hizi zimekuja kuonyesha kuna faida kubwa sana katika kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa yule mama ambaye anajiweza kufunga kuliko kutokufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba leo nifikie hapo ili kesho tukutane, alafu tuzungumzie sasa haya hizo faida ambazo zilizopatikana kwa yule mama ambaye ana uwezo wa kufunga katika mwezi wa Ramadhani na yule ambaye hana uwezo wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikifika hapo niseme subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.